Leo Taifa Mange Kimambi akiwasha bwana, na hii imekuja baada ya mzozo wa Tundu Lissu na Freeman Mbowe kutoka Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema. Sasa naye Mange Kimambi ameamua kuingilia kati na kuonyesha ubabe wake, na katika kuingilia huku amemtaka Freeman Mbowe kuachia kiti na kumwachia Tundu Lissu. Na Mange Kimambi pia amesisitiza kuwa licha ya mambo makubwa au mchango mkubwa ambao ameufanya Freeman Mbowe katika Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, wakati wake sasa umefika wa kukiachia chama ili kumpa mtu ambaye atarejesha ushawishi wake wa kisiasa. Aliongea kuwa makosa ya kihistoria kama walivyomkaribisha Edward Lowassa mwaka 2015 ambayo yaliathiri imani ya Tanzania kwa chama ni sehemu kubwa ya kushuka kwa Chadema. Aidha pia alihoji kuwa Lissu ameonyesha kuwa na maono mapana zaidi, jambo ambalo linatoa matumaini ya uongozi bora ndani ya chama. Mange pia aligusia tofauti kati ya ushawishi wa kisiasa wa Mbowe na Lissu, akibaini kuwa Lissu bado ana nguvu ya ari ya kupambana kisiasa ikilinganishwa na Mbowe ambaye kwa mujibu wa Mange Kimambi hana tena nguvu ya kuhamasisha wanachama. Amehitimisha katika ukurasa wake wa Instagram kwa kuandika kusema, demokrasia ni nzuri zaidi ya majina, lakini anapendelea Chadema kupisha kizazi kipya cha viongozi wenye nguvu na mwelekeo wa kisiasa ili kuimarisha demokrasia nchini. Kwa tathmini ya kina Mange, ametoa rai kwa vyama vya kisiasa nchini Tanzania kufuata mfano wa nchi zingine za kisiasa kwa kuondoa viongozi waandamizi pia wanaposhindwa kurudisha kuelekeza mwelekeo wa vyama hivyo. Na hapa mambo mengi huwa yamejitokeza katika vyama vya kisiasa, na hii ni siasa bwana. Watu wengi wanaojua siasa ndio wanajua mambo yanavyoenda, lakini sisi ambao hatujui siasa huwa tunawaletea habari kemkem ili muweze kuimarika. Dondosha comment yako hapo chini, pia usisahau kulike and kushare, na pia nenda katika alama nyekundu hapo chini ya subscribe, ibonyeze hiyo alama na alama kengele ili habari zetu zote kutoka Bongo Matukio zikufikie moja kwa moja. Utakuwa umetisha sana.